Mpira ni unachezeka ni on the pitch. It's not about a big name or if you're from a bigger club. It's all about on the pitch. And I think last time we was here, we proved that we had a young team with good qualities, and also they had a good team with experience. We was unlucky, we lost on penalties, but at the end of the day, I think we could be proud of ourselves. So we are looking forward to Sunday.
Lakini watu wengi wamekuwa wana hofu na uwezo wako, uwezo ambao ulionyesha katika ligi, kuwa wana hofu sana na uwezo ambao umeuonyesha. Labda kuelekea katika mchezo huo.
I mean, international football, African football is different from Europe football. Everybody know that. If you have experience, you know that. So, I mean, it's only been 2 years since I've played in Africa, so I'm still learning, I'm still improving. So hopefully this Sunday we can show our qualities again and leave with a victory.
Saido, swali moja la mwisho. Afrika Mashariki wachezaji wengi sana wanakosa nafasi ya kucheza Europe. Na wakienda ligi kubwa mara nyingi hawadumu. Unafikiri kitu gani ambacho kinawakwamisha?
Football is about luck. I think sometimes you just have to be ready for the challenge and you have to be determined. The difference between playing in Europe and in Africa is all about hard work and determination and also focus. And you need to have luck on your side. So you need to always pray to God and hopefully He can make it possible. Yeah?
Karibuni kwenye mkutano wetu ambao leo makocha kutoka kwenye timu zote mbili watazungumza nanyi kiufundi kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili Oktoba 11 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA. Na mbele yenu tunaye kocha kutoka timu ya taifa ya Burundi Jimmy Ndayizeye, lakini akiwa ameongozana na captain Saido Berahino ambao wako hapa watazungumza nasi kiufundi kuelekea katika mchezo huo, na baadaye pia makocha kutoka timu ya taifa Tanzania Taifa Stars nao pia watazungumza nasi. Coach Jimmy Ndayizeye, mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, wako tayari kukusikiliza kuelekea mchezo wa Jumapili. Kiufundi zaidi, una utazamaji wa mchezo huo dhidi ya timu ya Tanzania?
Kitu cha kwanza tunashukuru Mungu kuona tumefika tuko wazima. Sasa tumekuja, wachezaji wa kwanza wamefika siku ya kwanza, wamekuwa hapa kama wachezaji wawili, na sisi tumetoka Burundi na wachezaji wanacheza nyumbani na wengine mmoja anacheza Ulaya. Yani tumefika hapa Tanzania siku ya pili tuko wachezaji kama tuko na wachezaji kama 10. Nafikiri wengine wameenda wanakuja polepole. Mchezaji wa mwisho nawaza atafika leo saa 6. Nafikiri tumefika vizuri, wametushika vizuri. Tuko tunajitayarisha, tunafanya mazoezi, tunatayarisha mchezo utakuwa tarehe 11 na Tanzania. Naweza sema kama kwa hii saa mpaka kwa hii saa tuko tayari.
Technical coach, unaelekeaje kwenye mchezo huo?
Ni mchezo tunaenda kucheza na Tanzania. Tanzania naweza sema kitu cha kwanza ni nchi, naweza sema tuko kama wandugu. Tuko kama wandugu. Tumepata michezo za kirafiki kama tatu, pako timu zingine zimekuwa zinatuomba, ila tumechagua tucheze na Tanzania. Tumecheza na Tanzania katika nani ya Coupe du Monde, kutoana tafuta tiketi ya kwenda Coupe du Monde, wametutoa. Nafikiri hiyo imeshaisha. Nafikiri tunakuja hapa kufanya wenyewe inaweza wezekana juu tutoke hapa na ushindi. Nafikiri ndio kitu cha kwanza chenye kimetuleta hapa kwa hiyo match ya Tanzania.
Kuna swali kwa kocha? Hamna swali kwa kocha? Sawa coach, namuomba captain hapo kubadilishane vitu. Chini, yeah, chini. Kwanza Kiswahili.
English. English.
Okay, you're going to play against Tanzania on Sunday.
Yeah.
What is your comment?
First, I want to say hi to everyone. Last time we came here in Tanzania, I think it was a great game for both countries. We represented East Africa really well. And for us, we was very disappointed to lose on penalties after a long game. But I think we've put that away, just like the coach said. We are looking forward to this friendly. We have a lot of new members in the team, a lot of young players, and a lot of local players that play in Burundi. So I think for them, it's a great opportunity to show their talent and also to mix with some of us that play abroad in professional teams. So we are all looking forward to the game on Sunday, and we hope this time we can get a victory.
What do you know about your opponent?
From last time, I think we're not a lot. Obviously, they have a great team, an experienced team. I think they've played for a very long time. They have a great striker, a great captain as well. I'm looking forward to playing against them. And I hope this time we can actually get a victory.
Any question? No question. Thanks, Saido.
That's the first time.
They don't have any question.
Huh?
They don't have any question.
Are they scared or what?
Coach, niwashukuru.
Thank you.
Ya, mnaweza kwenda kupumzika. Wanakuja sasa Tanzania nao tuweze kufanya nao mazungumzo. Yeah. Wametosheka. Wametosheka.